Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Tuzungumzie vihusishi. Kwa umoja ni kihusishi. Kihusishi ni neno au fungu la maneno yanayoonyesha uhusiano. Kwa hivyo yanaonyesha uhusiano wa nini? Uhusiano wa nomino. Kwa hivyo hapa nomino inaweza kuwa ni kati ya mtu na mtu mwingine, kitu na kitu kingine. Kwa hivyo wakati wote ukipewa sentensi pale unaangalia nomino zote mbili namna ambavyo zinahusiana. Hata zinaweza kuwa zaidi ya nomino mbili, namna ambavyo zinahusiana, kwa sababu uhusiano wake unaonyeshwa kwa kupitia kile kihusishi. Neno vihusishi pale katikati lina husi. Tumesema kuwa vihusishi huonyesha uhusiano. Kwa neno uhusiano vile vile ina husi. Wakati wote ukiona vihusishi, ukiona ile husi, nakumbuka uhusiano mara moja, utajua kueleza kwa njia sahihi. Tuangalie mfano wa kwanza. Mvua imenyesha upande wa kaskazini. Hapa kuna nomino mvua na kuna nomino kaskazini. Hivyo ndizo zinahusiana hapa, ndio maana kihusishi upande wa kikatumika. Mfano wa pili, si vizuri kutoa kichwa chako nje ya gari. Hapa kuna nomino kichwa na kuna nini? Gari. Tunaonyesha uhusiano wake kwa kutumia kile kihusishi pale nje ya, ndio tuonyeshe uhusiano pale. Vile vile uhusiano huu ambao unaonyeshana katika vihusishi unaweza kuwa wa mahali, unaweza kuwa wa hali, wakati au kiwango. Hizi ndizo zinatupa aina nne za vihusishi. Kuna vihusishi vya hali, vya mahali, vya wakati na vya kiwango. Kwa tuangalie kila mojawapo ya aina hizi peke yake. Tuanze kwa vihusishi vya mahali. Hivi huonyesha eneo au sehemu. Uhusiano hapa unaonyeshwa kutegemea eneo na sehemu fulani. Na mifano ya vihusishi vya mahali ni karibu na, kando ya, pamoja na, mbali na, chini ya, juu ya, ndani ya na nyuma ya. Tuangalie mfano katika sentensi. Mbwa amejificha nyuma ya mti. Kuna nomino hapa mbwa na kuna mti. Hivyo vinahusiana vipi? Kutumia kile kihusishi cha mahali pale nyuma ya, yaani uko pale nyuma ya mti. Mfano wa pili, nimeweka kisu kando ya keki. Kwa hivyo kuna nomino kisu na kuna keki. Ni maneno mawili. Tunaonyesha uhusiano wa kisu hiki na keki kwa kutumia kile kihusishi cha mahali ambayo ni kando ya, yaani kile kisu kimeweka pale kando. Hivyo onyesha ule uhusiano wa kisu na nini? Na keki. Kuna vihusishi vya wakati. Hivi huonyesha muda. Mifano ya vihusishi vya wakati ni kama tangu, mpaka, toka, hadi, kabla ya na baada ya. Hivyo tuangalie sentensi hii. Kabla ya kuja kwa wakoloni, Afrika ilikuwa huru. Hivyo angalia nomino, kuna wakoloni na kuna Afrika. Ndio tunaangalia uhusiano wao. Hivyo tunaangalia uhusiano wao kwa kutumia kihusishi cha wakati kabla ya, kinaonyesha muda, muda gani. Hivyo muda ni pale kabla ya kuja kwa wakoloni ndio Afrika ilikuwa nini? Huru. Na vihusishi vya hali. Vya hali huonyesha yani jinsi mambo yalivyo. Na mifano ya vihusishi vya hali ni miongoni mwa, kwa niaba ya, sababu ya, mintarafu ya na kwa ajili ya. Tuangalie mfano katika sentensi. Waziri alihutubu kwa niaba ya rais. Hapa tunaangalia uhusiano wa rais na nani? Na waziri. Hivyo tunatumia kile kihusishi cha hali hicho kinaonyesha uhusiano huu. Hivyo inaonyesha kuwa alihutubu badala ya nani? Ya rais. Na mwisho kuna vihusishi vya kiwango. Hivi kulinganisha vitu kutegemea kipimo, yani hapa ni uzito, nguvu au ufaulu. Mifano hapa ni mithili ya, zaidi ya, kati ya, kuliko na sawasawa na. Angalia mfano katika sentensi. Kati ya Akalo na Loni, nani aliyekuandikia barua? Hivyo kati ya ni kihusishi cha kiwango kwa sababu kinaonyesha nani alifaulu kukuandikia ile barua. Kati ya nomino zile Akalo na nani? Na Loni. Kwa hivyo tuangalie maana ya vihusishi vifuatavyo ili uweze kuvitumia ifaavyo katika sentensi. Kihusishi cha kwanza ni mbali na. Mbali na huleta maana ya umbali kihatua au kimasafa. Mfano katika sentensi ni kwao ni mbali na kwetu, ni kuonyesha masafa. Miongoni mwa huleta maana ya Baadhi katika hesabu ya wengi au vitu vingi. Yaani mfano katika sentensi, Alani alikuwa miongoni mwa wachezaji bora. Alikuwa mmoja wa wale wachezaji bora. Kwa hivyo miongoni mwa inaonyesha baadhi tu, hivyo alikuwa pale. Baada ya kuleta maana ya kutokea kufuata kingine. Wazazi wote waliondoka baada ya kuwaona wanawe. Kwa hivyo tunaonyeshwa hapa uhusiano wa wazazi na wanawe. Kwa hivyo hapa lazima wazazi kwanza wangewaona wanawe ndio wafanye nini? Waondoke. Yaani kutokea kwa kitu alafu kingine kinafanya nini? Ndio lingine linafuata. Na mwisho kuna kati ya. Kati ya kuonyesha au kuleta maana ya kuweko baina ya uwili. Ni kitu kipo baina ya vitu viwili. Mfano, kati ya tufaha na embe gani tamu? Hapa angalia na tufaha nomino na embe. Uhusiano wake ndio tunaonyeshwa pale. Tafadhali niandikie maoni pale chini kama umeelewa kwa urahisi. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.